Okay, basi sawa. Tukizidi kuendelea bado na tafsiria yetu ambayo tumekwenda kuiachia siku ya leo, tunaona bado mambo yanazidi kuwa magumu. Mwanadada Pipi ameenda eti kwa Neli amwombe msamaha ili mradi tu warudiane. Sasa huku tunaonyeshwa daktari ameweza kutoboa siri. Siri gani ambayo daktari ameweza kutoboa siri kwa mtaalamu wa kuitwa Kelvin pamoja na Madam Selina? Siri gani ambayo Kelvin amepewa na daktari? Nikukumbushe tu kabla hatujaendelea kuitazama tamthilia yetu pendwa kabisa ya Bado Natafuta, nikukumbushe tu kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki katika kipindi hiki hapa, kipindi cha Kwaresma, lakini pia kipindi cha kufunga mfungo tukufu. Sasa nikukumbushe tu tusisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Sasa tamthilia yetu iliyotoka siku ya leo inaendelea sasa ikimuonyesha mwanadada wa kuitwa Pipi ametoka kwa mwanadada wa kuitwa na Maya, ametoka kwa mwanadada wa kuitwa Maya ameenda sasa kwa mtaalamu wa kuitwa Neli. Tunakumbuka katika episode iliyopita Pipi pamoja na mwanakaka huyo hapa kuitwa Neli waliweza kuondoka katika nyumba ya Maya baada ya kuona ni aibu kile kitendo ambacho amemfanyia mwanadada wa kuitwa Maya. Sasa baada ya kwenda Neli nyumbani kwake, Neli tunaona mwanadada wa kuitwa Pipi amekuja, eti anamwambia kwamba Neli, naomba unisamee, mambo yameshatokea, yameharibika. Sasa naomba Neli turudiane tu, tuendelee na penzi letu kati ya mimi na wewe, kwa sababu Maya hakutaki tena, sidhani kama Maya atakusamehe. Sasa Neli ikabidi amwambie, mimi sitaki, nipo tayari kukosana na wewe, lakini sipo tayari kukosana na Maya. Najua tu Maya atanisamehe. Mwanadada ameendelea kumuomba sasa jamaa wa kuitwa Neli, Neli, nakupenda sana, utakosa vyote, bora tu tubaki na mimi jamaa. Lakini Neli aligoma na kumfukuza huyu mwanadada wa kuitwa Pipi. Sasa Pipi hana kwa kwenda, yani anaishi maisha magumu sana kutokana tu na tamaa yake ambayo aliiweka dhidi ya rafiki yake kumtamani mpenzi wa rafiki yake ambaye anaitwa Mary. Kumbuka kabisa Maya pamoja na Pipi ni marafiki wakubwa sana, lakini mwisho wa siku akamtamani mpenzi wa rafiki yake, yani ambaye anaitwa Neli. Mwisho wa siku Neli akaanza kutoka na shemeji yake tuseme. Sasa ndo hiki kitu ugomvi wao umekuja kutokea. Sasa tunaona baada ya Kelvin katika episode iliyopita tuliona pale Kelvin anapewa sasa ushauri na huyu Madam Selina, boss lady mwenyewe. Boss lady alimwambia kwamba nilimuona Amina katika hospitali ile ambayo mke wako alikuwepo, pengine kuna jambo. Kevin akapata akili mpya, akasema basi inatakiwa tuende katika hiyo hospitali. Sasa baada ya kufika hospitalini, daktari amesema nyie ni wakina nani? Kevin ikabidi ajieleze, aseme mimi ndo mume halali wa mwanadada ambaye aliweza kujifungua siku zilizopita hapo nyuma. Sasa daktari baada ya kuridhika na Kevin, majibu ya Kevin, ikabidi aongee ukweli daktari. Daktari akasema kwamba nisikilize kwa umakini hapa nisije nikakuchanganya. Daktari akasema kwamba wewe bi mdogo, kitendo ulichokifanya sio kitendo kizuri sana kwa kuweza kutoa ujauzito wa bi mkubwa. Daktari anamwambia Madam Selina au Boss Lady. Umeelewa vizuri? Narudia tena. Sasa dokta akasema kwamba wewe bi mdogo, kitendo ambacho umekifanya kwa bi mkubwa sio kitendo kizuri cha kuweza kutoa ujauzito wake, unaweza ukasababisha mtu akaaga dunia. Sasa wote wakaanza kushangaa, nimetoa imekuwaje? Sasa Kevi akauliza akasema imekuwaje? Ikabidi daktari aongee kila kitu, akasema kwamba kuna mwanadada katika familia yenu ambaye ni Amina, huyo alinipa hela pamoja na mamake. Akasema kuna mwanadada alinipa pesa. Baada ya kunipa pesa akaniambia tudanganye vipimo, lakini pia tudanganye majibu, niseme kwamba ile ujauzito ambao umetoka umetoka kutokana na stress, lakini nisimwambie mwanadada yule pale ambaye alitoka ujauzito kusema kwamba ujauzito umetokana kutokana na kupewa sumu. Sasa kumbe daktari ameshakiri kwamba alipewa hongo na mwanadada wa kuitwa Amina. Sasa hapa Kivi anajiuliza kwa nini Amina alihusika kuweza kutoa ujauzito wa mwanadada Ambaye ni mpenzi wake, yani mpenzi wa Kelvin. Kwa nini Amina alihusika? Sasa hiki kitu ndio kinakuja kuleta utafaruku mkubwa sana. Kwa nini aliweza kuhusika Amina kutoa ujauzito wa Tina? Na ikumbuke Tina ujauzito wake ulitoka kutokana na mamake kuweza kumchanganyia vitu ambavyo sivyo, mwisho wa siku ujauzito ukaweza kutoka. Na leo daktari ameweza kuthibitisha ukweli kusema kwamba nilipewa ujauzito, nilipewa kumlazi, alisema kwamba nilipewa ongo au nilipewa pesa ili niweze kudanganya ukweli. Sasa daktari alizani kwamba Kelvin ana wake wawili na huyo aliyekuja naye hospitali ni bi mdogo, lakini kumbe Kelvin ana mke mmoja tu, huyo huyo wa kuitwa Tina. Mwisho wa siku Tina wameweza kuachana na Kelvin. Sasa kuna siri nzito ambayo yupo hapa kati ya Amina lakini pia na Tina mwenyewe, kwa sababu Tina mpaka sasa hajui kwamba kuna mtu alihusika hadi ujauzito wake ukatoka, hajui mpaka sasa, lakini pia anaamini tu yale majibu ya daktari yaliyosema kwamba ujauzito umetoka kutokana na stress ya mawazo. Ndio maana mwanadada kuitwa Tina anamchukia sana Kelvin kwa sababu anajua Kelvin ndio chanzo cha mambo yote haya. Kumbe chanzo cha mambo yote haya ni Amina pamoja na mamake Kelvin. Sasa kipi ambacho kitaendelea katika episode inayokuja? Kelvin atamwambia ukweli mwanadada wa kuitwa Tina, au Tina mwenyewe atajua ukweli kwamba huu ukweli sio Kelvin anahusika, ila anayehusika ni mamangu mzazi, lakini pia na mwanadada rafiki kipenzi wa mwanadada ambaye anaitwa Tina. Sasa hapa kuna bifu moja kubwa sana inakwenda kutengenezeka. Sasa nani ambaye atakwenda kushinda katika hii vita? Atakwenda kushinda mwanadada wa kuitwa Tina au Kelvin mwenyewe au mwanadada wa kuitwa Amina? Nani ambaye atakwenda kushinda katika hili bato? Lakini nikukumbushe tu bado Madam Selina anazidi kumtafuta mtaalamu wa kuitwa Mr. T au mimi napenda kumuita Mr. Kitambi. Anazidi kutafutwa na mwanadada huyo hapa kuitwa Selina kutokana na ile kesi ambayo aliweza kwenda jela kutokana na uuzaji wa madawa ya kulevya. Kumbe wala hata hausiki mama wa watu, lakini pia amebambikizwa tu kesi na huyu jamaa wa kuitwa Mr. T. Sasa ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Je, nani ambaye atakwenda kushinda katika episode ijayo? Usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Mimi ni Oscar Tyson. Bye bye. Hadi wakati mwingine. Bye.